TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah tabaraka wa taala, na wala hapatakuwa uadui kati ya mwanadamu na Mola wake katika hiyo siku ya mwisho, isipokuwa kwa yule ambaye kwake mwenyewe binafsi alidhulumu nafsi yake. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah tabaraka wa taala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na pia nakubali na natamka kwa ulimi wangu na yakinisha ndani ya moyo wangu ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wa Allah na ni mtume wake. Namuomba Allah tabaraka wa taala azipeleke ziada na rehma na amani kwa maswahaba wa mtume na watu wa nyumbani kwake na kwa Waislamu wote ambao watakaojaribu kufata nyayo za bwana mtume na maswahaba mpaka siku ya mwisho. Na muomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enye waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enye waja wa Allah, kwanza kabisa nausia nafsi yangu, pia na wahusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala na kumwokopa ukweli wa kumwokopa na kushikamana na mafundisho yanayotoka ndani ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata maelekezo na ushauri na muongozo wa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufanya hivyo na kutekeleza hayo ndiyo kufaulu kwetu kwa hapa duniani na kaburini na kesho akhera. Ibadallah, enye waja wa Allah, khutbatuna liyawm, anwani ya khutba yetu ya leo, fi hayatina madha, katika uhai wetu huu ambao tunaishi mimi na wewe kuna nini? Anwani ya khutba yetu ya leo ni khutba ya mtu kujiuliza na kujifikiri na kujitafakari. Haya maisha ambayo mimi na wewe tunaishi nayo leo, haya ambayo tunayaona katika maisha yetu, haya ambayo tunaishi nayo katika maisha yetu, haya ambayo tunayasikia usiku na mchana, pembe nne za dunia tunakwenda tunasikia, kuna nini hasa tunayokwenda tunayaona? Kuna kitu gani kilichotokea mpaka haya tunayoyaona leo tunakwenda tunayaona, ambayo tukimuuliza baba yetu aliyozaliwa kabla, tukimuuliza babu yetu aliyokuwa huko, haya ambayo tunayoyaona zama zenu yalikuwepo?
Lijibu atakwambia hapana, hawa tunayewaona leo kama ni watawala, hawa tunayewaona leo kama ni wako mbele yetu. Je, waliotangulia walikuwa na watawala kama vile hawa? Hawa wakubwa tunayewaona leo na haya ambayo wanaoyafanya, je, haya wanayoyafanya ndiyo yanayokubaliana na kufanywa? Haya tunayoyaona ndiyo hasa? Ndiyo anwani ya hutuba yetu ya leo. Jiulize ndugu yangu Muislam, ikhwatul iman, ndugu yangu Muislam, tunayechangia imani ya kumuamini Allah na kuuamini Uislam na kumuamini Mtume na kuamini kuwa Qur'ani ndiyo kitabu chetu. Idha nadharta fi hadha alalam watafakkartahu tajiduhu qad intalaqat minhu ash-shahawat wa usiya rabbu as-samawati wal ard. Mpendwa Muislam, ndugu yangu, idha nadharta fi hadha alalam, utakapotazama kwa jicho la kuona yanayotendeka katika ulimwengu huu, ukatazama kwa makini, ukatazama kwa lengo la kuona, watafakartahu, na ukayafikiria haya unayekwenda unayaona, kama wewe una akili timamu na kama wewe una macho ya kuona, utajikuta bila shaka dunia hii ambayo leo tunaishi mimi na wewe imejawa matamanio ya wanadamu. Yale ambayo wanadamu wanayoyataka ndiyo ambayo yanayotendeka bila kujali Mungu amesema, bila kujali ubinadamu, bila kujali mkubwa, bila kujali mdogo. Leo duniani watu wanalala, yale wanayolala wanaota kwa matakwa yao ndiyo ambayo wanayoyafanya. Watu wanalala, yale wanaoyafikiria wao ndio wanataka kuyafanya. Hawajali kuangalia tunayoyafanya yana faida gani kwetu sisi na yana faida gani kwa watu wa baadaye na yataleta matunda gani. Watu wanaamua tu matamanio yao. Kwa hivyo ndiyo maana ukiuona ulimwengu unavyokwenda ni ulimwengu ambao hakuna mkubwa wala hakuna mdogo, hakuna aliyetangulia, hakuna aliyotanguliwa. Huruma, ubinadamu wote umetoweka. Leo unajikuta kwamba mtu yuko tayari kumjibu mtu anayoyataka, mtu yuko tayari kuyafanya anayoyataka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanadamu wa leo wanatawaliwa na matamanio yao, na ndiyo maana unaweza ukamkataza asiache, unaweza ukamwamrisha asitendi, unaweza ukamwelekeza asielekei. Yani unamkuta mwanadamu mnyama si mnyama, mtu siyo mtu, mkubwa siyo mkubwa, mdogo siyo mdogo, sababu kile kinachokuja ndani ya matamanio yake ndicho anachokwenda nacho. Anashindwa kutambua mipaka yake inaanzia wapi na inaishia wapi. Maisha ya mwanadamu lazima yawe na mipaka. Uwe mtawala una mipaka, uwe mtawaliwa una mipaka, uwe mkubwa una mipaka, uwe mdogo una mipaka. Lakini kwa sababu wanadamu wanatawaliwa na matamanio yao, kwa hivyo kila mtu anataka afanye anayoyataka, hajali mkubwa, hajali mtawaliwa, hajali nani, yeye anakwenda tu na matamanio. Haya ndio tunakwenda tunayaona duniani. Wawe wapanga sheria, wawe wafata sheria, wawe watawala, wawe watawaliwa, wawe wakubwa, wawe wadogo, wawe wanaume, wawe wanawake, mambo yote leo watu wanakwenda wanafuata matamanio ya nafsi yao. Wa usiya rabbu samawati wal ard. Na jambo lingine ambalo kilitazama kabisa katika maisha ya ulimwengu huu ambao mimi na wewe tunaishi, ukatazama kwa macho ya kuona, Na ukayafikiria kuyatazama, utaona leo duniani pamejawa maasi ya kuasiwa Allah tabaraka wa taala. Watu hawaokopi maasi usiku na mchana, watu wanafanya maasi, watu wanafanya ukatili, watu wanafanya ufidhuli, watu wanafanya mambo yasiyoeleweka, yawe makubwa yawe madogo, kwa wanadamu wa kileo ni matatizo juu ya matatizo. Mtu haokopi kuzini mchana, mtu haokopi kuua, mtu haokopi kudhulumu, mtu haokopi kufanya kosa la aina yoyote, maadamu kajaaliwa kuwa na nguvu au kuwa na utawala au kuwa na kauli. Yeye anaona kwamba kila mamlaka aliyokuwa nayo yanamsaidia katika kumwasi Allah tabaraka wa taala kinagaubaga, bila kuokopa, bila kuwa na aibu, bila kuwa na lolote. Ndiyo haya tunayokwenda tunayashuhudia duniani na tunayaona. Ndugu yangu Muislamu, aliyokuwa na macho anaona, aliyokuwa na masikio anasikia, ulimwengu mzima yanayotendeka, yanayosemwa na mipango ambayo iko inaandaliwa na yale ambayo yanafanywa, yote ukiyatazama kwa makini unaona kuwa ni yale yanayempeleka mwanadamu nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walana ya ibadallah, na hivi sasa enyi waja wa Allah, naishu dhiddu hadhihi alayat, tunaishi kinyume na maamrisho haya ya Allah tabaraka wa taala. Yale aliyoyataka Allah tuwe nayo hapa duniani siyo ambayo tuko nayo. Maisha aliyotaka Allah tuishi hapa duniani siyo maisha ambayo leo tunaishi. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka hapa duniani tuishi kwa amani, tuishi kwa usalama, tuishi kwa utulivu. Mkubwa ajitambue, mdogo ajitambue, mtawala ajitambue, mtawaliwa ajitambue. Lakini maisha tunayoishi leo siyo haya. Maisha aliyoyataka Allah ni maisha ambayo kila mtu ajitambue penye anasimama. Ndiyo maana tukawekewa sheria, ndiyo maana tukawekewa mipaka, ndiyo maana tukawekewa utaratibu wa kuishi. Mwanaume ajitambue, mwanamke ajitambue, watoto wajitambue, wakubwa wajitambue, watawala wajitambue, waelewe kwamba kutawala kwao sio kuwa juu ya watu wote. Haukupewa mamlaka ya kuwatawala watu kwa lengo la kutaka uwakanyage, uwafanyie unaoyataka, kwa kuwa wewe ni mtawala. Na ndiyo maana utakuta ndani ya Qur'ani Allah tabaraka wa taala alileta visa vya wale waliotangulia, waliokuwa watawala mfano wako, walipokwenda kinyume na amri ya Allah, matokeo yalikuwa nini? Wazazi waliyeshindwa kujitambua, matokeo yao yalikuwa nini? Watoto waliyeshindwa kuwaheshimu wazazi wao, matokeo yalikuwa nini? Wanawake walioshindwa kujitambua wakawaasi waume wao, matokeo yalikuwa nini? Yote haya Allah ameyaleta ndani ya Qur'ani ili yawe ni masomo kwako na utafakari na uamue yale utakayoyataka. Lakini ndugu yangu Muislam, elewa katika maisha ya duniani, utakapokwenda kinyume na amri ya Allah, yatakukuta utake usitake. Wewe hautokuwa wa kwanza wala hautokuwa wa mwisho, wala wewe siye mjanja kuliko waliotangulia. Kama wewe ni mtawala, kuwa na kasopo. Hapana kuwafanya watu kama ni vikanyagio vyako, ukataka kuwatawala unavyotaka. Elewa kwamba wewe, waliokuwa mwanzo wako walikuwa na hayo uliokuwa nayo, lakini yaliwakuta yaliyowakuta, na usipokuwa makini na wewe unaweza ukaenda kuwa mkumbo mmoja. Ndugu yangu Muislamu, hii dunia tunayoishi nayo ina utaratibu wake, Ina nidhamu yake, ina mfumo wake. Tulipochagua kwenda na matamanio, kila mtu anayoyataka ndiyo anataka yamtawale, matokeo yake ni maisha ya kinyume. Ndiyo maana leo mnaona kwamba tunaenda kinyume kinyume, hatuendi mbele. Ndiyo maana hatutoki penye tuko, kwa sababu sisi hatusongi mbele, tunaenda kinyume kinyume, kwa sababu aloyataka Allah siyo tunayekwenda nayo. Ndiyo maana tunaenda tunazunguka. Ndiyo maana hatujui tunaenda wapi na tunatoka wapi, nani mzuri nani mbaya. Ndiyo maana leo maisha mnayaona yamekuwa kizunguzungu. Huwezi ukamwona mtu ambaye leo ameishi kwa ramani. Maisha yetu yote utazani tunaishi ndani ya boti ambalo linakwenda linatikisika tikisika, sababu ramani ya kuishi duniani tumeipoteza. Mpendwa Muislamu, nisaidie aya hizi uzisikie na maneno haya uyasikie, kisha uamuzi ukaufikirie nyumbani kwako na uchukue uamuzi. Una hiari ya kubaki penye unataka, una hiari ya kubadilisha mfumo, lakini jua kwamba uamuzi utakayeukamata ndiyo maisha ambayo utakayoishi nayo. Haya maisha tunaishi nayo ni uamuzi ambao tumeamua kukamata duniani na tukauamua, na ndiyo haya tukubaliane nayo, tutake tusitake. Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Allah tabaraka wa taala anatoa tangazo na yale aloyataka, lakini wanadamu haya anayoyataka Allah ndiyo tunaishi nayo. Allah anasemaje? Man amila swaliha, yoyote yule miongoni mwenu atakayechukua uamuzi wa kutenda mema, kutenda matendo mazuri, matendo ya amani, matendo ya usalama, matendo ya utulivu, matendo ya kuleta utulivu kwa wenzake, akatenda matendo mema anayoyaridhia Allah na yakawaridhia wale anayoishi pamoja nao. Kama atakuwa mtawala, akawatawala watu kwa kuwatendea mema, na kama atakuwa baba, akawa baba wa kuwatendea watu mema, na kama atakuwa mama, akawa mama wa kuwatendea watu mema. Mtu akachukua uamuzi wa kutenda matendo mema duniani, asiwabughudhi wenzake, asiwanyanyasi wenzake, asiwafanyie yasiyofaa, awe mwanaume awe mwanamke, na hali ya kuwa yeye ni muaminifu, ni mtiifu wa sheria za Allah. Allah tabaraka wa taala anamuahidi mtu huu, anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, bila shaka mtu kama vile huyu tutampa maisha yaliyokuwa bora, maisha mazuri hapa duniani. Maisha mazuri ya hapa duniani yatatokana na matendo ambayo mwanadamu unayoyatenda hapa duniani. Maisha ya amani yatatokana na amani unayowapa wenzio. Maisha ya utulivu yatatokana na utulivu unayowapa wenzio. Maisha ya kuishi kwa amani yatatokana na wewe mwenyewe. Ukiwapa wenzio amani, na wewe utapata amani. Ukiwapa wenzio mazuri, utawapa na wewe utapata mazuri. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala Anaahidi watu wenye kutenda mema hapa duniani, watu wenye kufanya mazuri hapa duniani, watu wenye utaratibu wa kuishi kibinadamu, wakajitambua kama leo wako duniani na kesho watatoka, wakatambua heshima za wanadamu, wakatambua namna ya kuishi na wanadamu, japokuwa wako chini yako, ukajua kwamba ni wanadamu, wanahisi mfano wako, wana matatizo mfano wako. Cheo chako isiwi ndiyo fimbo ya kuwakandamiza wenzio, madaraka yako yasiwi fimbo ya kuwakandamiza wenzio, wanyonge wakaendelea kuwa wanyonge, ukajipenda wewe kuwasahau wenzio, ukajitambua. Allah nakuahidi kwamba atakupa maisha yaliyokuwa bora na utaishi kwa amani na usalama, na utatoka duniani kwa amani na usalama. Na baada ya kutoka duniani mambo hayataishia hapo. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Na watu kama vile hao wenye tabia kama vile hizo, na watenda mema kwa ndugu zao, na wenye kushirikiana na mema, na wenye kujipamba na sifa za wema, tutawalipa ujira wao mazuri zaidi kuliko yale ambayo waloyatenda. Allah tabaraka wa taala, watu hawa duniani wataishi kwa amani na usalama, na watakapokufa wakaingia ndani ya kaburi watapata malipo ya yale mema ambayo waliokuwa wanayatenda duniani zaidi kuliko yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Ndugu yangu Muislam, haya ni maandiko ambayo yako ndani ya Qur'an. Uamini ndivyo ilivyo. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala man ruziqa hadhihi an-ni'ma fi hayatihi lam yuhrim hadhihi an-ni'ma fi hayatihi. Allahu akbar. Abu Huraira radhiyallahu anhu anatufahamisha maneno ya faida, maneno mazuri. Anasemaje Abu Huraira? Man ruzika hadhihi an-ni'ma fi hayatihi, yule atakayebahatika akazawadiwa neema hii katika maisha yake. Neema hii inabidi hiyo neema uitambue na uielewe. Hatonyimwa neema hii katika maisha yake. Maana yake ni neema mbili. Ukiwa na hii neema utapewa hii neema, ukiikosa neema hii, hii neema hautopewa. Waislam, leo kuna neema ambazo hatuna na ndio maana tunakosa neema zingine, na kuna neema ambazo tunazipata sababu ya neema tulizozitanguliza katika maisha ya mwanadamu. Ni maisha ambayo yanakwenda sambamba na malipo. Ukifanya hiki utalipwa hiki, ukifanya hivi utafanyiwa hivi. Hakuna kazi yoyote utakayoifanya hapa duniani ikose kuwa na malipo, na ndio maana wataalamu wakasema aljazau jinsul amal, malipo yanakwenda sambamba na kazi ambayo wanadamu wanaoyatenda. Ukipanda malimao utavuna malimao, ukipanda machungwa utavuna machungwa. Ukipanda roho mbaya hapa duniani, wallahi utalipwa roho mbaya. Ukipanda ukatili utalipwa ukatili. Usizani kwamba wewe kuwafanyia watu roho mbaya kwamba yameishia hapo hapo, sababu ya mamlaka uliokuwa nayo na ukubwa uliokuwa nao na hali uliokuwa nayo, ukajua kwamba vitaishia hapo. Wallahi haviishii hapo, na kuna hatari. Unaweza ukafanya kitu kikakukumba wewe na familia yako ndani ya yale ambayo uliokuwa unatenda. Ukipanda malimao utavuna malimao, ukipanda machungwa utavuna machungwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, yale unayofikiria ndani ya nafsi yako kuwatendea watu, ndiyo na wewe utatendewa, na kuna hatari. Wewe unaweza ukamtendea mtu kimoja, yeye akakulipa mara mbili. Tahadharini Waislamu na kufanya mabaya. Leo kama mnaona kwamba tunapata malipo, leo kama mnaona maisha tuliyokuwa nayo ni yale tuliyoyatanguliza na yale tunayoyaweka ndani ya vifua vyetu, Tukubaliane nayo, tusimlaumu yoyote, ni yale ambayo tunayokwenda tunayafanya. Ningelimuomba kila Muislamu wallahi amuokope Mola wake, ajifikirie, ajitazame, atazame maisha yake na atazame yanayomkumba na atazame aliyokuwa nayo. Inawezekana kama ni kijana akajilaumu kwamba hapa penye tupo, inawezekana baba yangu alichangia kuyafanya haya, na haya niliyokuwa nayo inawezekana ni yale niliyoyatenda. Kama utakuwa mwema wa kujihesabu na kujitazama, utaona kwamba unayoyapata yanalingana sawa na yale unayoyafanya. Waislam, Abu Huraira radhiallahu anhu anatufahamisha kwenye maneno mazuri, man ruzika hadhihi ni'ma fi hayatihi, atakayeruzukiwa, atakayepewa, atakayejaaliwa kuwa na neema hii katika maisha yake ya duniani, hatonyimwa neema hii. Hiyo ni neema gani? Naomba usikie vizuri na ujitazame, ni kweli au sio kweli? Abu Huraira anasema man ruzika shukru fi hayatihi lam yuhrim ziyadati fi hayatihi, ambaye katika maisha yake atajaaliwa na Allah akawa na tabia ya kushukuru kila neema aliyopewa na Allah, Allah hatomnyima kuzidishiwa. Yule ambaye katika maisha yake atakaa akafikiria neema anazopewa na Allah, anayopewa na Allah, akayaona na akaridhika nayo na akashukuru kwa ile neema aliyopewa, Allah tabaraka wa taala hatoacha kumzidishia, lazima tamzidishia tu. Leo wanadamu sote tuko hapa, tuwe wa kweli. Nani anaridhika na neema ya Allah? Nani leo? Watu wanalia usiku na mchana, watu wakikosa kuridhika, Allah atafunga milango yake. Watu wakikosa kutosheka, Allah atafunga milango yake. Leo tazama maisha, sitaki ukayatazame kwa mwenzio, nataka utazame maisha yako wewe. Mangapi unapewa na mangapi unakanusha? Mangapi unapewa, mangapi unayakataa? Wewe mwenyewe unajisemea uongo. Neema za Allah unapewa usiku na mchana, hakuna kushukuru, ndiyo maana hakuna kuzidishiwa. Liqauli llahi subhanahu wa ta'ala, kwa ushahidi wa neno la Allah, Allah anasemaje? La in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru nyinyi wanadamu, mkashukuru neema mnazopewa na Allah, ukajitazama hali uliyokuwa nayo, ukajiangalia wewe kwenye viungo, neema za kiasi gani? Wa fi anfusikum afala tubsirun, je, mkajitazama nyinyi kunako nafsi zenu, hivi hamuoni neema alizowapa Allah? Una masikio mawili, wangapi wasiokuwa na masikio? Una macho mawili, wangapi wasiokuwa na macho? Una mikono miwili, wangapi wasiokuwa na mikono miwili? Una miguu miwili, wangapi wasiokuwa na miguu? Leo we unaamka, wangapi wameamkia hospitalini? Wewe leo unaishi, wangapi katika hii nchi ya Burundi leo? Leo mpaka hii dakika kuwa uko hai, sio neema ya Allah? Wangapi masasa yamekupita juu yako yakawapitua wangapi? Wangapi wamelala ndani ya maiti? Wangapi wameunguziwa manyumba wako ndani wakapona? Wangapi wamefanyiwa mambo? Leo kuona vijana unazaliwa ndani ya masase, umekuwia ndani ya masase, leo unakuwa kijana ndani ya masase, unashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisa na maana umelala na njaa, kisa na maana umefukuzwa kazi, kisa na maana umeivi. Wangapi jamani? Hii sio neema?
Yaliyotokea hapa hayafai wewe kumshukuru Allah? Hivi leo matatizo yaliyokuwepo, mambo tunayoyaona, lakini mpaka leo uwe unashiba uwe haushibi, uwe navyo usiwi navyo, uwe karibu uwe mbali, wewe tu mpaka leo kuwepo, sio neema ya Allah? Haufai kabisa wewe kumshukuru Allah? La in shakartum la azidannakum, ikiwa mtamshukuru Allah, Allah atawazidishia. Wala in kafartum, na kama mtazikanusha neema za Allah, mkazipinga neema za Allah, inna adhabi la shadid, Allah anasema adhabu yangu nitakayowapa ni kubwa na ni kali. Sababu ya nini? Hamfai, wallahi hamfai. Leo ukimwona mwanadamu maisha yake ni kulia tu, awe navyo analia, awe hana analia, awe namna gani analia. Leo mtu ana milioni analia, leo mtu ana laki mfukoni analia, leo mtu ana makonti analia, leo kachuuza analia, hakuchuuza analia, yuko navyo analia. Basi elewa, madamu mnapinga neema za Allah, subirini adhabu ya Allah. Wewe umeamua kusema hauna, subirini mtayaona. Ndiyo haya ya mtiririko ambayo leo tunayaona usiku na mchana, sababu ya kupinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. La in shakartum la azidannakum, mkiwa na tabia ya kushukuru Allah atawazidishieni. Ukiwa na tabia ya kushukuru Allah atakuzidishia. Ni kushukuru na kuzidishiwa, na kupinga na kunyang'anywa na kupewa adhabu. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye Mungu wa kusamehe. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, napotoa hutuba na kuwa nataka akili yako ifanye kazi, macho yako yatazame, uchukue uamuzi. Nazungumza na wenye akili, nieleweni na mnifahamu. Usiyapeleki haya maneno penye unataka wewe, na ukiamua yapeleke. Nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja, lakini katika maisha yangu nimemwahidi Allah niwe mkweli, nife niko mkweli, na ninamuomba Mungu anijaalie iwe hivyo. Maisha tuliyokuwa nayo ni maisha ambayo nataka wewe uyatazame, uyaone, uyafikirie, ni kweli au sio kweli. La in shakartum la azidannakum, Allah anasema ikiwa mtashukuru mtawazidishieni. Neema mlizopewa mnaziona, mema mnayopewa usiku na mchana mnayaona, ulivyokuwa navyo unaviona. Je, wewe kukanusha na kupinga neema za Allah na kushindwa kumshukuru Allah ndiyo sawa na vile venye Allah nakupa? Matokeo yake unataka iwe nini? La in kafartum, na kama mtakanusha neema alizowapeni Allah, kama mtapinga neema alizowapa Allah, anaweza kumiminia usiku na mchana. Unaamka unatembea, mwenzio ameamkia hospitalini. Unaamka na harakati, wenzio wanaenda makaburini.
Unaamka unatembea, mwenzio hawezi akatoka chini. Una macho mawili ya kuona, wenzio wana jicho limoja, wengine macho yametoka, kuna wengine wamekatwa masikio, kuna wengine wanatembelea beki, walikuwa na mikono kama hiyo ya kwako, walikuwa na miguu kama hiyo ya kwako. Neema za Allah unazipinga na unaziona. La in kafartum, ikiwa mtakanusha neema za Allah, inna adhabi la shadid. Allah nasema adhabu yangu ni kali, subirini sasa adhabu. Ndugu yangu Muislamu, hayatuna liyawm jazau a'malina. Tukubaliane Waislamu, kila mwenye akili na mwenye macho tukubaliane na maneno haya. Hayatuna liyawm, uhai tunayoishi leo, maisha tunayoishi nayo, jazaun a'malina, ni malipo ya matendo tunayoyatenda. Maisha tuliyokuwa nayo ni malipo. Tusipigi kelele, tusihangaiki, tusubiri. Ni adhabu kutoka kwa Allah kuona leo tunaishi. Aliyezaa anapiga kelele, ambaye hakuzaa anapiga kelele, tajiri anapiga kelele, maskini anapiga kelele, mtawala anapiga kelele, mtawaliwa anapiga kelele. Yule uliyemfadhili ndiyo anakukandamiza, yule uliyemkopa ndiyo anakuwa adui, uliyemuona mwema anakuwa adui yako. Ni malipo ya maisha ambayo tunayoishi nayo leo. Leo unamkuta mzazi analia kwa yale anayetendewa na watoto wake. Ambaye hakuzaa anapiga kelele ningelizaa, na aliyezaa anapiga kelele afadhali nisingelizaa. Tajiri anapiga kelele mikono kichwani, maskini mikono kichwani. Haujui nani wala nani. Unayemchagua kuwa mtawala wako ndiye anayekudidimiza mpaka chini, wakati umemchagua kwa kumtegemea. Ndiyo malipo, na haya malipo ni adhabu ya yale maisha ambayo tumeamua sisi wenyewe kuishi nje ya amri ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, aya tuliyoitanguliza kuisoma, ninaomba Waislamu mnielewe vizuri na muangalie. Ikiwa Allah amesema hivi, kinyume chake ni nini? Mtaona leo kuwa maisha tunaishi nayo ni maisha yanayefanana na ndani ya adhabu ya Jahannam. Na wallahi haya maisha ni adhabu. Watu waliona bora kupeleka pesa benki, waliopeleka pesa benki Facebook zote wenye akili wakala. Watu wakaona hapana, tuweke pesa ndani ya manyumba. Wakazitoa benki wakaziweka ndani ya manyumba. Walioziweka ndani ya manyumba wenye akili wakazigeuza makaratasi. Watu wakasema hapana, twende tukanunue viwanja masoko. Walionunua viwanja wakaweka sokoni, wenye akili wakavigeuza. Sasa leo ni kulia na kuumbulika. Nani mwenye dunia? Nani mwenye dunia? Nani? Ndugu yangu Muislamu, haya maisha tunaishi hamuoni kuwa ni adhabu? Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia tumeibadili. Mungu alitaka tuishi kwa kutenda mema, sisi tukabadili dunia, tunaishi kwa kutenda mabaya. Malipo ya mabaya tunayoyatenda duniani ndiyo haya. Mume mgararizi ndani ya nyumba, mke mgararizi ndani ya nyumba, watoto wagararizi ndani ya nyumba. Mume anatoka sana taka, mke anatoka sana taka, watoto wanatoka saa wanataka. Mume anarudia sana taka, mke anarudia sana taka, watoto wanarudia sana taka. Huyu anasema anachokitaka na huyu anasema anachokitaka, na ulimwengu unawasaidia, ulimwengu unawasaidia. Leo unaoa mke kwa kutaka utulie, kumbe ni moto umeweka ndani ya nyumba. Na mwanamke leo anaolewa kwa kutaka atulie, kumbe amejikokotea moto. Leo unazaa mtoto, unajua kwamba mtoto huyu ndo atakayenisaidia. Leo mtoto ndo anawafilisi. Sasa leo duniani nini?
Matendo ambayo tuliamua ndiyo ambayo tunaishi nayo. Ukitafuta mali, zile mali ndio zinakuua. Ukiamua kuwa maskini, umaskini ndio unakumaliza. Ukiamua kumchagua mtawala, ndio anakudidimiza. Ukiamua hivi, ndio maisha. Ni mayale tuliyoyachagua. Ndugu yangu Muislamu, aya hii nimetaka tuisome kinyume, tuangalie yale yanayotokea sawa na maandiko. Allah anasema man amila salihan, yule atakayetenda mema, yule atakayekuwa na mfumo wa kutenda matendo mema, fi hadhihi dunia, katika dunia hii. Mema ni yale ambayo Allah anayoyaridhia na mtume wake. Mema ni yale ambayo wanadamu wenzio wanaridhia, yale usiyotaka kutendewa na wewe unajiziwia kuwatendea wenzio. Yale unayetaka kutendewa ndiyo na wewe unawatendea wenzio. Yale yanayekuridhisha ndiyo na wewe unawaridhisha wenzio. Yanayokukasirikisha unayaacha. Hayo ndiyo mema. Wale waliokuwa na tabia kama vile hiyo, wawe wanaume wawe wanawake, Allah tabaraka wa taala akazungumza wa huwa mu'min, na wakayafanya haya hali ya kuwa ni waaminifu, wanamtii Allah vilivyo, wanamtii mtume vilivyo, wanakwenda sambamba na maadili ya Qur'ani na Sunna, kunako ufahamu wa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallama, wakaishi kwa mipaka, wakajua mipaka yao, wakajua heshima, wakajua adabu, wakajua nidhamu. Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, hapa duniani tutawapa maisha yaliyokuwa bora kabisa, maisha mazuri, maisha ya amani na usalama na utulivu. Tunaposema maisha mazuri, sio kwamba hamtogongana, mtagongana, lakini mtaishi kwa amani. Biduhu, kinyume chake, man amila suan, watakayoamua kufanya matendo machafu, matendo mabaya, matendo ya ukatili kwa wenzao, kwa kujitegemea na kujiegemeza kwa yale waliokuwa nayo, kama tunavyoshuhudia leo duniani. Kuna watu wakiamua kuua wanaua, hawajali. Kuna watu wakiamua ukatili ni ukatili, hawajali. Macho yenu yanaona, kwani hamna macho? Min dhakarin au untha, wakiwa ni wanaume wala wanawake, wanaamua kufanya yenye wanataka, hawajali. Leo watu hawa wako na hali ya kuwa wanayoyafanya hawana yakini kwamba wao watakutana mbele ya Allah, na kama yakini wako nayo, wameamua basi lenye kuwa liwe. Kama maisha yetu ya leo. Na wallahi ndugu zangu, ambaye ana imani kwamba atakufa hawezi akafanya haya yanayotendeka leo duniani. Hawezi akaweka masheria kama haya masheria unayoyaona duniani. Watu wanalala, wakiamka wanaweka sheria, hawataki kuzitazama zina faida gani, zina madhara gani, hawa tunawawekea ni wanani, hawa tunawawekea wakoje. Mtu anaamua tu kwa kujishinikiza yale aliyokuwa nayo. Mtu yuko tayari kuweka masheria, mkitaka mfe wote, maadamu yeye anafanikisha na familia yake na watu wake tayari. Leo kuna watu wako tayari kabila fulani walididimiza lote liishe, yeye madamu yeye na kabila lake na mkoa wake wako tayari. Maswala ya kwa Mungu mtajuana huko. Wako watu kama vile hawa. Allah anasema watu hawa tutawapa maisha mazito, maisha magumu yasiyoeleweka, tutawapa. Ndiyo haya maisha unayoyaona. Jua likiwaka tunapiga kelele, mvua ikipiga tunapiga kelele, hali hii tunapiga kelele, wanani tunapiga kelele. Malipo ya yale ambayo tumeamua na maisha ambayo tumeamua. Maisha, ndugu zangu Islam, wama asabakum min musibatin, na yote yanayowapateni, bima kasabat aidikum, ni yale ambayo mlioyatanguliza kwa mikono yenu. Na huenda Waislamu kama hamtojirudi, Yaliyokuwa mbele ni makubwa zaidi kuliko haya ambayo tunakwenda tunayaona. Kwa hivyo Waislamu, tumuokope Allah tabaraka wa taala, tujue kwamba leo tuko duniani, kesho tutatoka. Nimekwambia kwamba fikiri maisha tuliyokuwa nayo, ufunguo wa kutoka katika matatizo wewe ndio uko nao. Unayoyafanya unayajua ndani ya usiku wa giza. Ile mipango nafanya ya kuwakandamiza wenzio, yale unayoyafanya ya kuwadhalilisha wenzio, kuanzia kwa familia yako, ule mtoto mliozaliwa naye, baba yenu akawaachia nyumba, unamkandamiza mdogo wako katika mirathi ya baba yenu, unakubali mdogo wako analala ndani ya gari, nyumba zote unapangisha wewe, mali ya baba yako unakula wewe, kizingishio uko mkubwa, huyu ni mtoto mdogo, kizingishio hamchangii mama, wewe ndio una mabavu. Kilio cha mdogo wako kinateremka, macho ya mdogo wako yanateremsha machozi, analiwa na mbu, wewe na watoto wako mnalala ndani ya nyumba ya baba yenu. Subiri yale yatakayotokea. Ndiyo haya maisha ambayo unaona kwamba tunaishi nayo. Wewe kumbuka dhulma unayoifanya. Mwenzio anakupa kwa amani na usalama, kumrudishia inakuwa kelele, kumrudishia inakuwa kufoka. Mnafanya wote biashara, mwenzio anakupa mtaji, mwenzio anakupa kiwanja, leo unazunguka unakwenda kumsaliti. Malipo yake ndiyo haya, manunguniko yake na kilio chake ndiyo haya. Rafiki yako mpenzi anakupeleka nyumbani kwake, anakukaribisha, we unamsaliti kwa mke wake, unasababisha mwenzio anakosa amani, anakosa usalama. Malipo yake ndiyo haya. Kuna mfalme wa wafalme wa kulipia wanyonge. Sasa haya mnayoyaona, adhabu inapoteremka haitazami nani ametenda na nani hakutenda. Ndio hii adhabu ambayo leo tuko nayo. Waislamu, haya mnayoyaona ni malipizi ya malipo ambayo tuko nayo, na wallahi hatutokufa tunapata amani, wala hatutopata watawala wazuri wakati nafsi zetu zingaliki mbaya. Ndani ya roho tungaliki na ukatili, ndani ya roho tungaliki na husda, ndani ya roho tungaliki na maovu. Wewe unasababisha kumkosesha mwenzio amani ndani ya nyumba yake. Wewe unatembea na mke wa mwenzio, wewe mwenzio analea binti yake, unaona ni fahari. Mtoto wa mwenzio, mwenzio kalea, mwenzio kasomesha. Wewe kwa sababu ya mapato yako, kwa sababu ya manguvu yako, unakwenda kusaliti nyumba ya mwenzio. Malipo yake ndiyo haya. Unajigamba, unaona una nguvu, yule ni maskini, hakuna chenye atafanya, yule una ndugu zako watawala, ama wewe ni mtawala, chenye unataka ndo chenye unafanya. Malipo yake ndiyo haya maisha ambayo mnaona tuko nayo. Na kama hatutobadilika kwa kila umoja umoja kwenda najitazama na kuchukua uamuzi, matatizo yangali yatazidi na yatazidi. Na kama mna akili, nadhani mko mnayaona matatizo hayaishi. Pakitoka haya panakuja haya, pakitoka haya panakuja haya. Nadhani mifano iko wazi na mnaiona kwenye miaka miwili mitatu. Tazameni vilio ambavyo tunakwenda tunalia juu ya haya na haya na haya. Haya ni malipo ya yale tunoyatenda. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumuokope Allah tabaraka wa taala na tufate sheria za Allah. Na yote haya sintowapeni mifano ya kule, nitawapeni mifano mnayoiona, na kila mtu yende akaichukue khutba ilivyo. Kama utaongezea kaongezee yako. Niliwaambia mwanzo, na muomba Mungu nieshi niko mkweli na nife niko mkweli, kwa sababu siku ya kufa ni siku moja, na nimekuwa siku moja, na nitayasema yale yatakayokusaidia, ya kuume ya kuume. Kwa hivyo sikumkusudia mtu, nimekusudia ubadilike kwa kujitazama wewe. Ukiamua kuendelea hivyo hivyo, endelea, na ujue kwamba moto utaukota, iwe leo iwe kesho utaukota.
Tumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tunye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana naye. Allah tupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.